Kwa majina naitwa Amina. Nimekuja kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani. Niliteseka tangu mwaka jana mwezi wa 7. Nilianza tatizo la hormone imbalance. Nilikuwa siwezi kuingia period bila kutumia dawa mwezi mzima. Nilivyoenda hospitali wananibadilishia dawa kila mwezi, nakaa miezi 2, miezi 3. Lile tatizo lilinitesa mpaka mwaka huu mwezi wa 4 ndo nikakumbuka madhabahu hii. Kwa hiyo baada ya kufanya hatua na kuja hapa, ilikuwa ibada ya mafuta, ndo siku ya kwanza kurudi hapa. Nilivyokuja, kwa maana nilikuwa na imani, nilikaa kama miezi 3 tena sikuona. Ilikuwa ndo maisha yangu. Nakaa miezi 3 naenda hospitali, miezi 3 naenda hospitali. Lakini nikamwambia mama, tilipu hii sinywi dawa tena, nimechoka. Naenda nilipopona matatizo yangu yote, na naamini nikifika pale napona. Na kweli nikaja ile siku ya ibada ya mafuta. Ile siku nikaabudu tukaondoka. Wiki ijayo ikawa ibada ya matunda, ndo siku nilopokea. Nilipofika ilikuwa ibada ile ya Sunday school. Baba akasema, nani anayeota anadondoka kwenye mashimo? Mimi nilikuwa na matatizo mengi sana, ndoto nyingi, nashindwa kulala. Nikipanda hivi usafiri kama bajaji, nasikia Lona ananiambia jirushe tu ujitupe ufe. Nilikuwa nateseka sana. Nilivyokuja hapa, baba akaniombea na akasema furaha itatawala maishani mwako, na nitakupa tunda na utafanikiwa kwenye kila unachosumbuka. Nilivyopewa lile tunda, yani nilipokuwa naumwa nilikuwa nataka kusahau. Yani naweza nikapewa kitu nikakisahau mpaka kikaribika. Nilipopewa ile tunda nikasema nikifika tu nyumbani cha kwanza lazima kwanza nitumie kabla ya chochote. Nilivyotumia, kesho yake nikaweza kuingia bila kutumia dawa ya aina yoyote ile.
Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.